Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa siku moja nikawa nimekaa kwenye nani, nimekaa kwenye gogo, kuna gogo fulani lilikuwa linaelea tu pembeni. Nikaa nimekaa kwenye lile gogo. Sasa lile gogo likawa linachukuliwa chukuliwa na maji polepole hivi, linaingia kwenye maji. Mtoto hapo bado mtoto. Likaja wimbi mwanangu, unajua yale mawimbi, kuna mawimbi fulani hivi yanakujaga mpaka nje huko ya maji.
Yale ya mawimbi fulani ya jioni yale.
Mawimbi fulani ya jioni. Sasa mimi nimekaa nimezubaa pale, limekuja wimbi mwanangu hivi. Pap! Bonge la wimbi limenifunika mwanangu. Nimetupwa huyo. Afu unajua dogo tu, lakini nikaanza maji yameingia mdomoni, puani, nikaanza kuhangaika. Nikasimama, nikatoka nje. Nikakaa sehemu hivi nikaanza kuwaza, nini kimetokea pale? Unajua mtoto bado uelewi vizuri kwamba hii ni kuzama, ni wimbi, ni nini kimetokea.
Ni wimbi ama ni nazama?
Kwa hiyo nikawa nimesizi, nikawa nawaza, nikawa naiangalia ile bahari, yani sielewi, nasema nini kilichotokea pale.
Hapo ulikuwa na umri gani?
Mdogo hata miaka 10 sijafika. Kosa kutoka pale mapenzi na maji mapenzi na bahari yakawa yameharibika, yameharibika.
Imeanza kukata.
Nikawa kama mtoto fulani ambaye nikiona bahari inaniogopesha kwa sababu ya ile tukio. Hiyo ndio ikaja sasa ikaenda, of course unaenda na washikaji beach kawaida nini. Ikaja mpaka ilipokuja kipindi cha nani?
Oya bro,
Bro, naomba ehe.
Kipindi cha ikaja kipindi cha Mbudia sasa.
tuna rekodi.
Rafiki yangu mmoja hivi ametoka Ujerumani, alinipaga show zamani mwaka 2014.
Mzee baba ulikuwa unaongea.
Amekuja Bongo ananiambia, mwanangu bwana, tujiachie mwanangu, twenzetu nini na siku chache tu da. Poa poa. Stori za Mbudia sinazisikia bwana, Mbudia fresh nini Kinyamwezi.
Hiyo mbodi ya ilikuwa ni story before Pancho. Mwalimu Pancho mimi.
Pancho ilikuwa ni baadaye.
Okay.
Mimi nilikuwa najua tu Mbudia kwamba watu wanaenda nini, naona AY anapost sana nini nini. Kwa mimi nikamwambia mwanangu twenzetu, kuna sehemu inaitwa Mbudia, twenzetuni. Nikashtua na mwanangu mwingine na yeye akaja na mwanae mwingine. Tukaenda kule, tumefika kule Mbudia sasa tume enjoy zetu nini, rekodi ma video.
Au sikia, utachukua kwa
Umeona? Rekodi ma video nini. Sasa saa ya kurudi vijioni kama giza linaingia ingia hivi. Alafu tulikuwa tunabaki sisi tu. Umeona, pamoja na kuna masista du fulani hivi na watoto kama wawili. Kwa hiyo tulikuwa tunarudi. Sasa tunaporudi hivi katikati. Katikati bwana kuna mtu sijui amefanya fanya nini pale, sendo yake moja ikaingia kwenye maji.
Mm.
Umeona, ikadumbukia kwa sababu ni boti ndogo tu zile. Sasa yule jamaa anaendesha nani akatan kwenda kuchukua ile. Sasa alivyoturn kumbe kuna mahesabu yake, hawezi kukata hapo hapo.
Mic yako iko wapi Roger?
Kwa alivyokata pale pa maji yakaingia chwa kwenye boti.
Mic yako iko wapi?
Alafu unajua zile boti zile ndogo engine iko nyuma.
Nichukue ndani ya
Mm.
Sasa maji yalivyoingia pale nyuma yakazima engine.
Mm.
Yalivyozima engine ikabidi jamaa aanze kuiwasha tena.
Mm.
Ajibu kuiwasha. Huku katikati ya maji mwanangu, katikati yani huku Mbudia uoni na huku uoni.
Mpo katikati ya maji hapo. Mm.
Afu giza linaingia jioni saa 12 naenda kama na robo hivi. Jamaa anatoa maji, anajaribu kutoa maji.
Afu kuna mic yangu utaita.
Sasa
Mm.
anatoa maji, anatoa maji, limeingia hivi lingine tena, chwa, maji yanaongezeka.
Saa ngapi hiyo?
Jioni kama saa 12 na robo hivi.
Video nimezimika nitachukua kwa msukari.
Sasa huku na huku, huku na huku bwana, jamaa akaanza kupanic. Yule alikuwa anaendesha ile boti akaanza kupanic, kapagawa.
Karibu kushutia tutakuwa tupiti watu.
Anamfokea mdada mmoja ambaye naye alikuwa ni abiria.
Tumsaidie shoot. Tutakuwa tupiti watu.
Wewe unaona mimi nahangaika na maji, baadaye utoe ndoi hapo. Kapagawa. Yaani unaona kabisa sura yake imebadilika. Naona mama yangu sasa huyu ndo dereva wetu kapagawa. Itakuwaje?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa pale mwanangu sijakaa vizuri bro. Kama network ikakata pap.
Mm.
Network ilivyokata, nachokumbuka mimi nakumbuka tu niko kwenye maji. Afu kuna unajua vile viboti vidogo vinakuwa kama na vimwamvuli hivi. Vinakuwa vimechomekwa na miguu minne juu ndo kikofia.
Na wewe ulikuwa soba?
Mwanzo nilikuwa soba, mpaka nasikia zile kelele nilikuwa soba.
Mm. Mm.
Alafu network ikakata pap. Nikaona tu kama kuna kitu kiko hapa kimeni block hivi.
Mm.
Nikakishika pap. Umeona?
Mm.
Network ikakata tena.
Nakuja kushtuka hivi nasikia mayowe. Mayowe, watu wanapiga mayowe. Watu wanaswali pale nini, wengine wanatapika, wengine wanafanya nini. Mayowe yani unaangalia huku unaona mama unasikia Beni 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 uko wapi?
Mlikuwa ngapi kwenye ile boti?
Kama watu labda 7 8 hivi. Umeona? Sikia mayowe nini. Da. Sikia Beni yuko wapi? Beni yuko wapi? Beni yuko wapi? Beni yuko wapi? Sasa, niko hapa. Unajua zile. Kwa hiyo boti haipo, ishazama chini, watu wote tuko juu ya maji. Nikaja sasa ndo akili inarudi kwamba kumbe nilivyoingia kwenye boti nilikuwa nimevaa life jacket. Kwa hiyo ndo maana niko hapa sasa hivi.
Lakini mko kwenye maji.
Tuko juu ya maji, unaelea tu. Unaelea tu hivi. Umeona? Kwa hiyo da tukakaa pale, kukaa pale mwanangu. Tumeelea elea pale, giza linazidi, muda unazidi kuyoyoma. Jamaa aliyokuwa anaendesha ile boti akajikata. Kaanza kupiga mbizi zake anakuelekea anakojua yeye mwenyewe. Umeona? Anza kuondoka zake huko, sisi tumekaa pale. Jamani jamani jamani, Mungu atatusaidia, Mungu atatusaidia, tunaelea, giza linaenda hivi. Umeona? Mshikaji sasa yule alikuwa na nani, alipokuwa anawapiga mbizi anaondoka zake mbele kwa mbele, akakutana na watu wanaenda kuvua. Unajua watu wanaenda kuvua wanaendaga baharini mbali, afu wanaondokaga giza likiwa linaingia usiku hivi. Wanaenda mbele mbele huko yani. Hata masaa matatu mawili wanatembea maji kwa maji wanaenda kuvua. Kwa hiyo jamaa ndo akakutana nao, akaambia bana, nimedondosha watu katikati hivi. Kwa jamaa wakamchukua, afu wakaanza kutafuta sisi tuliangukia sehemu gani kwenye bahari.
Kwa hiyo mshikaji aliwabwaga sasa akasepa.
Mimi
Mshikaji akawa anajitetea kimpango wake, anajiokoa kwa sababu pale unajua zile huku mayowe nini, wengine wanatapika, wengine anaswali, anapiga madua, wengine yani ni tough kelele, yani tough run.
nini ambacho kichwani kwako kilikuwa kinakujia mara kwa mara wakati uko baharini pale?
Mimi huwezi amini, kuna vitu hivi viwili. Kwanza kulikuwa kuna network kupotea, kwa sababu mshikaji nilikuwa naye kwa karibu, tunaelea naye pamoja hivi, maji hatujui anatupeleka wapi, tunaelea tu. Nilikuwa naye karibu, anasema nilikuwa naongea vitu vingine saa nyingine havieleweki.
Ah, yani wewe unaongea vitu ambavyo havieleweki.
Kwa hiyo hapo upande huo mmoja ni network ilikuwa imekata. Kwa sababu kuna muda akaniambia kaa kimya. Sababu ananiambia yeye alivyoniambia, aliniambia nilikuwa namwambia mwanangu hapa unafanya nini hapa? Mwanangu oya, mbona tunafanya nini hapa? Yaani kuna vitu nilikuwa naongea naye ambavyo vilikuwa havieleweki. Kwa upande mmoja network ilikata. Upande mwingine network, kwa sababu hata simu yangu mfukoni nilitoa hivi, ilikuwa ishakufa. Nilipoichukua nikaitupa tu kwenye maji, nikasema haina mpango, hata hivyo kwanza naweza nisitoke. Umeona? Kwa upande mmoja ulikuwa umezima. Upande mmoja ulikuwa una matumaini, kwa sababu nilikuwa nimevaa jeans nene nene, afu mfuko wa nyuma nilikuwa na kibunda. Umeona? Nikataka niivue ile jeans niitupe kwa sababu inanipa uzito. Jeans bwanga bwanga hivi. Niivue ile jeans kwa sababu inanipa uzito. Lakini nikasema hii jeans ina kibunda, itakuwaje nikitoka? Kibunda sitaweza kukinani hichi. Afu mfukoni nina funguo ya gari. Itakuwaje nikitoka? Nikiachia hii jeans idondoke kwenye maji, funguo ya gari nayo na kibunda ninacho. Ngoja nisivue kwa sababu na life jacket, acha niendelee tu kuzugazuga. Huo uko ni upande wa matumaini. Kwa hiyo hatujakaa vizuri hivi mwanangu, unaona boti ile inakuja. Wakati huo sasa giza ndo linakaribia kabisa, yani inakaribia kuwa usiku. Kwa hiyo jamaa wakawa wanakuja upande huu wale wa boti, wale wenye boti wakaanza kurusha rusha kamba pale, kurusha kamba, wanamuokoa mmoja mmoja mwanangu, mmoja mmoja.
Check pembeni pembeni.
Na mimi mwenyewe
Waya ile ndefu, si unajua ni ndefu.
nikavutwa pale, kaingia kwenye boti. Kuingia tu kwanza ule mvuto umeingia tu kwenye boti ile, umetupa hivi. Kwanza unaona kama itaanguka tena. Umeona mpaka kufika nchi kavu hivi bro. Mwanangu mimi sikufichi mwanangu, mchozi ukanitoka mwanangu tena, yani yowe. Pale ndio mchozi mkubwa ukanitoka baada ya kufika nchi kavu.
Wow. Saa ngapi hiyo? Ilikuwa saa ngapi?
Hiyo mwanangu ilikuwa tayari saa 1 kama na robo hivi.
Kagiza kanaanza.
Sio giza inaanza, ni giza tayari, yani giza tunaona mataa.
Kuna complain yoyote ambayo ulishushia kwa mtu hivi?
Complain tuli nani, kwa sababu tulitaka kwanza kuclaim kwa sababu ile suffering ambayo tumepata pale, afu boat haina insurance, haina nini. Kwa hiyo tukaanza kucomplain na ile hoteli ambayo walitufanyia hizo nani, lakini mwisho wa siku tukaona bwana potezea tu, sababu hata jamaa aliyotutupa alipotea.
Alivyotoka tu nje baada ya tumeokolewa, kwanza alikaa kimya mle kwenye boti. Tulivyotoka tu nje akavua nguo zake akapotea, nasikia na kwake akaenda akachukua vitu vyake akapotelea mbali. Kwanza alijua huku kwingine, alijua labda wengine kaua pale katikati. Yaani hakuwa pia sure kwamba watu wote wameokolewa au vipi au vipi. Sababu kuna mtu mmoja hakuokolewa na sisi. Kuna mtu mmoja hakuokolewa na sisi, alipatikana kimpango wake, naye alikuwa anaogelea kimpango wake sijui wapi huko, kakutana na mvuvi na kiboti kidogo akamvuta.
Oh. Hivi baada ya ile tukio sasa, ulishapata nafasi ya kupata show ambayo inakulazimu lazima upande boti na ukatemana nayo?
Si mimi nishaenda Zanzibar tena kwa boti baada ya ile matukio. Nimeenda kama mara mbili, lakini niko wakati fulani mpaka nilitaka kugombana na staff wa kwenye ile boti kwa sababu mimi nilikuwa nimekumbatia life jacket yangu hivi. Unajua zinasema utaita taharuki kwa watu na nini na nini.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo lakini unajua ni kitu ambacho ni nani. Alafu pia baadaye nikasema kwamba siwezi kuendelea kuogopa. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikaya face maji.
Mm.
Yaani nikasema maji ya mimi nataka kukutana nayo uso kwa uso. Kwa hiyo nikaanza baadaye nikaenda mpaka mambo ya fishing, kwenda kuvua. Nimeenda baharini huko Zanzibar, nimeenda kuvua deep sea huko, naenda kuvua samaki. Nikafanya diving, nikajifunza diving. Kuna video zangu zipo YouTube ambazo nimeenda diving kwa chini huko na dive. Kwa hiyo hivyo vitu nikasema kwa hasira nataka ni face maji.
Okay, Ben, kuna story ambazo maybe kuna watu ambao pia wanataka kuinvest kupitia biashara yako ya muziki. Watu wanasema Ben huwezi kumuita Zanzibar bila kumpandisha ndege.
Yeah.
Yaani watu wanaogopa sana kukuita Zanzibar, lazima wawe na baiti ya ndege. Pengine hii unaiwekaje?
Hiyo ni ukweli, ni kwenye taratibu za kikazi ni ukweli kabisa. Lakini pia kwenye taratibu za fun, ku have fun, mimi natumia boat kwa ajili ya fun, sio kikazi, sio kiofisi. Ndio maana unaona nimeenda kuvua mwaka juzi, nilienda kuvua samaki mwaka jana mwanzoni. Nienda kuvua huko baharini huko, umeona? Alafu pia ndio hivyo nikaenda kudive, nimeenda diving mara mbili. Zanzibar nimeenda diving kule chini kabisa, unavaa mitungi ya gesi unaenda chini kudive. Nimeenda Zanzibar mara moja, alafu na nchi nyingine inaitwa Seychelles pia naye pia nimeenda kufanya diving.
Beni, wakati tukio linatokea, tukio la Pancho lilikuwa before au baada?
Yeah. Ilikuwa ni baada.
Baada ya kusikia hilo tukio la Pancho, nini kilikuja kichwani kwako?
Yeah.
Kwa sababu hiyo situation ulikuwa ushaipitia maybe. Picha gani ilikuwa inakuja kichwani kwako baada ya kusikia tukio la Pancho ambao yeye hatujampata leo kutuhadithia story kama yeye alienda moja kwa moja?
Kitu ambacho kitu cha kwanza kikubwa kuliko vyote kwanza ni mipango ya Mungu.
Mm.
Kwanza ni mipango ya Mungu, lazima tutasema hapo hatuna utaalamu sana kwa sababu Mungu amepanga kumchukua mja wake. Hilo la kwanza. La pili, naweza nikasema pia kuna lifestyle fulani labda vijana tunakuwa tunajisahau bila kuchukua tahadhari. Mfano hata wakati ule mimi nilisema kabisa, ni wakati nimeokolewa nikasema hivi bila life jacket ingekuwaje? Unajua zile, kwa sababu kwa wakati huo nilikuwa hata kuswim sijui chochote kipindi kile. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa una nani, kwa hiyo naweza nikasema hapo Mwenyezi Mungu amenipa utashi wa kuvaa life jacket. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu lazima, hata kama una have fun, hata kama ni bata. Mimi naonaga sometimes watu wanapost video mtu kajiachia kwenye boat kasimama mbele juu hivi tumbo wazi nini. Sema sasa wewe hapo ni deep sea, hata kama ni fun umeshika glasi ya pombe nini nini. Unajua zile. Sometimes sio tu ujanja kujua kuogelea, msuli unaweza kukukamata.
Mm.
Unaweza ukawa umeteleza kwenye maji pap pap, msuli umekushika. Unajua hata waogeleaji wenyewe msuli ukikukamata bahati mbaya hivyo, hamna kitu unaweza kufanya.
Mm.
Unajua huwezi kupiga mbizi.
Mm.
Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari, hata kama unajiachia, tahadhari muhimu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.